Idara ya mafunzo ya uhandisi ya chuo kikuu cha Nairobi inataka ishirikishwe kwenye ujenzi wa barabara ya juu kwa juu jijini Nairobi kama njia moja ya kuwapa motisha wanakandarasi wa humu nchini. Wasimamizi wa idara hiyo waliwaongoza wanafunzi kwa ziara ya mradi huo, walisema ushirikiano huo utawawezesha wataalamu wa humu nchini kusimamia barabara hiyo pindi itakapokabidhiwa kwa serikali ya Kenya.
Akiongea wakati wa ziara hiyo, mhandisi Evans Goro alihimiza chuo kikuu cha Nairobi kuongeza ziara za wanafunzi kwa miradi mbalimbali inayotekelezwa humu nchini ili kuimarisha umahiri wao.
I have a team, a small group of the final year students, which I'm carrying through to expose them on structural aspect of all structural materials they use in design, and thereby we go to the physical application of all those materials. This gives them confidence when they get out to go and practice or be able to communicate with other people in the industry.
Goro alisema ni kupitia kwa ziara hizo ambapo wanafunzi watafahamu hali halisi ya kikazi na kuwawezesha kusimamia miradi sawia katika siku za usoni.
I'm very thankful to the school for allowing us to visit the expressway. It's a good learning experience for all of us.
The Nairobi Expressway, which has exposed us to the actual construction industry, and we see how the knowledge we're learning in school is being applied in the industry.
I want to thank my supervisor, Engineer Goro, who has helped us access these places and help us to grow our engineering intellectualism.
Nikiripotia Darubini, naitwa Wamboi Otiende.